Kupitia Rose wakamwambia, akaniita, "Harmonize, rafiki zangu wanataka kupiga picha na wewe." Nikaenda kwa heshima yake nikapiga nao picha. Umeona? Tukakaa baada kama nusu saa hivi, usiku sana kwenye mida ya saa 8 akanifuata. Alichoniambia nikikizungumza mbele ya jamii kitatafsiriwa kama mimi namdhalilisha.
We zungumza kila kitu ili tuweke record straight.
Sidhani kama italeta picha nzuri, lakini ukweli ndio huo. Rose Ndauka alivyonifuata akaniuliza wapi naweza nikapata bangi. Umeona, nikashtuka sana, ni mtoto wa kike, wapi naweza nikapata bangi? Nikajisikia vibaya, nikamwambia hapana, mimi mambo hayo bwana siyajui, afu sasa hivi ni usiku. Umeona bwana? Nikaachana naye.
Aliyosema Harmonize.
Kwamba
Harmonize, kuna clip moja ya Harmonize anasikika akisema kwamba Shamsa aliwahi kunifuata majira ya saa 8 usiku.
Mm, mm,
Rose Ndauka aliwahi kunifuata majira ya saa 8 usiku, ananiuliza je, naweza kupata bangi wapi?
mm, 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 mm. Mimi huyo kiukweli nisingependa kumwongelea sana huyo mtu.
Eh.
Yeah.
Okay, tuweke pause kidogo hapo. Tumemsikia Rose Ndauka lakini pia tumemsikia Harmonize. Lakini ngoja kwanza kidogo. Rose Ndauka alifanyiwa interview mwaka 2024 mwezi wa 12 na akawa amefunguka na kuweka wazi kwamba alishawahi kutumia bangi. Huyu ni Rose Ndauka ambaye aliweza kufunguka. Na moja kati ya kitu ambacho natakiwa kufahamu hapa, Harmonize amezungumza kwamba usiku wa manane, saa 8 za usiku, Rose Ndauka alimfuata na kumuuliza wapi anaweza akapata bangi. Hizi stories zimekuwa na mkanganyiko mkubwa sana kati ya Rose Ndauka pamoja na Harmonize, na tumeufunga hivyo mwaka kwa sababu watu wengi sana walikuwa wanatamani kufahamu ukweli wa haya mambo. Ni kweli huu ugomvi wa Harmonize pamoja na Rose Ndauka umefikia huku? So hapa tuko na Harmonize, na moja kati ya vitu ambavyo pia tunatamani kufahamu ni kuhusiana na hiki kitu ambacho aliwahi kukizungumza, kwa sababu kimewafanya watu wengi sana wauanze mwaka vizuri kabisa, mwaka 2025. Sijui wewe una hali gani, kwa sababu Januari fulani hivi mvua kwa upande wa Dar es Salaam mvua zinanyesha kiasi chake. Asubuhi lazima ubebe koti, mwamvuli, lakini pia mikoa mingine hatujui hali zenu huko mkoje, lakini Januari ndio ishaanza hivi. Kwa wale ambao mnadaiwa kodi, ni vyema kabisa mkaanza kuzilipa mapema, msije mkatumia bangi. Hasa moja kati ya stori kubwa sana ni hii ambayo inamhusu Rose Ndauka pamoja na Harmonize. Na Harmonize aliwahi kufunguka na kusema kwamba Rose Ndauka alishawahi kutaka kumuomba, alikuwa anamuomba bangi usiku wa manane. Na Rose Ndauka pia amefunguka na kusema kwamba yeye hataki kabisa kumzungumzia Harmonize. So Harmonize naye ameamua kujibu kile ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na skendo ambayo inaendelea kati yake yeye na Rose Ndauka. Of course, hawa ni watu ambao kwa sasa hivi Rose Ndauka naye pia ni msanii, lakini ukiangalia Harmonize na Rose Ndauka ni vitu viwili tofauti. Rose Ndauka alikuwa mwigizaji mzuri sana, amefanya maigizo kwa kiasi chake, ameweza kuweka mambo sawa kwenye upande wa uigizaji, lakini baadaye alipoamua kubadilika na kuingia kwenye usanii, watu pia wamempokea na ameachia EP yake. Of course, kama unatamani kufuatilia muziki wake, unaweza ukaingia kwenye YouTube channel yake, ukasearch ngoma zake, ukapata kile ambacho amekuwa kikifanya. So huu ugomvi umekuwa mkubwa zaidi kwa sababu Harmonize anafanya muziki, lakini pia Rose Ndauka anafanya muziki kwa sasa, lakini pia umekuwa ugomvi mkubwa zaidi kutokana na kile ambacho Rose Ndauka alikifanya kwenye uzinduzi wa EP yake, baada ya watu wengi sana kuiponda namna ambavyo ameachia EP, lakini pia kuponda uimbaji wake na kudai kwamba hajui kuimba, na watu wengi pia wakawa wameibua mambo mapya ambayo sisi tulikuwa tuyafahamu, na wengi walikuwa washasahau kuhusiana na hii skendo ya Rose Ndauka pamoja na Harmonize, na kwamba Harmonize aliwahi kuzungumza kitu kama hiki. So baada ya performance ambayo watu wengi wamesema ni mbaya, kwamba Rose Ndauka hajui kuimba na vitu vingi ambavyo vimeendelea kwenye mitandao ya kijamii, ndipo ambapo mambo yakaanza kuibuka na watu wengi wakawa wanatamani kufahamu. Ingawa kwa upande wa Rose Ndauka yeye amekataa kabisa, amesema hataki kumzungumzia huyo mtu. Yani ni kama kuna kitu ambacho yeye na Harmonize hawako sawa mpaka leo hii, yani kuna jambo ambalo linaendelea kati yake yeye na Harmonize. Na moja kati ya vitu ambavyo unatakiwa kuvifahamu kabla hatuja kuachia hii interview ambayo Harmonize hapa anazungumza ya kwake, pia unatakiwa kufahamu tu kwamba Mara nyingi bifu za Tanzania zinasaidia muziki kukua, na mara nyingi tumeona wasanii wakitumia bifu zao kupeleka muziki wao ufike mbali zaidi. Rose Ndauka akafanya interviews nyingi sana kuhusiana na jambo ambalo limeweza kutokea la yeye kuhusishwa na masuala ya bangi, ingawa pia kwenye interview ambazo ameweza kufanya baadhi ameweza kuonyesha kwamba aliwahi kutumia bangi kipindi cha nyuma, enzi za ujana wake, enzi wakati bado yuko wa moto sana. Unajua kuna maisha wasanii wanapitia, lakini pia vijana wengi wanapitia wakati wanakuwa kwenye age fulani hivi, kila kitu anaweza akajaribu, kuna vitu wanaweza wakafanya kwa ajili tu ya kuendeleza furaha yao. Unajua furaha ni kitu ambacho kila mtu anakihitaji, so sometimes mtu anatumia kitu ili kuipata furaha yake, stress na misongo mingine ya mawazo. So Rose Ndauka ameweza pia kuitumia hii trend vizuri kwa sababu ameendelea kupromote EP yake, na mara nyingi unapomuuliza hili swali yeye amekuwa tu akisisitiza watu wafuatilie muziki wake, wafuatilie EP yake, ingawa kuna baadhi ya watu wanasema kwamba ameimba vibaya na mambo mengine kama hayo. So hii ni moja kati ya kitu ambayo Harmonize ameizungumza hapa. Nitakuachia hapa kuhusiana na masuala hayo ya kiki na vitu vingine kama hivyo, mambo ya kutengeneza trending story. Lakini Harmonize yeye amejikita sana kusema kwamba hata kama unatengeneza kiki basi studio pia uwe vizuri, yani uwekeze nguvu kubwa sana studio, uimbe vizuri, kwa sababu pamoja na kwamba unaweza ukafanya kiki, lakini kama nyimbo yako au labda kama album au EP yako haiko vizuri, pia hiyo kiki yako haiwezi kwenda, kwa sababu watu hawawezi kufuatilia kitu kibaya. Kwa hiyo ni kama Harmonize amemtumia ujumbe fulani hivi Rose Ndauka kuhusiana na kile ambacho kimeendelea kwenye mitandao ya kijamii. Sawa, kiki tengeneza, lakini basi studio wekeza nguvu na bidii, imba vizuri ili watu waweze kukuelewa zaidi. So acha nikuwekee hiki kipande cha Harmonize hapa ambacho anazungumza kuhusiana na mambo ambayo pia yanaendelea kwa sasa kwenye mitandao ya kijamii na kuhusiana na kile ambacho kimeweza kutokea kati yake yeye na Rose Ndauka, moja kati ya story kubwa sana ambayo imeendelea kutrend kwenye mitandao ya kijamii na watu wengi wanatamani kufahamu ukweli na undani wa hii kitu. Tumtazame hapa Harmonize na tutafahamu kile ambacho anakizungumza hapa na kile ambacho Rose Ndauka ameweza kukiweka wazi kwa kukataa kuzungumza au kumzungumzia Harmonize na kutamani zaidi kuzungumzia mziki wake. Je, ukweli uko wapi? Nani ni mkweli kati ya Harmonize pamoja na Rose Ndauka? Nani tumwamini? Utamwamini nani? Kupitia hii interview ambayo Harmonize pia amezungumza na kipande hiki cha interview ambayo nakuwekea hapa, utachagua upande wako wewe kupitia sehemu ya comment, utaniambia tu nani unamwamini kutokana na hili sakata la utumiaji wa bangi ambalo limeibuka hivi karibuni.
Tukilinganisha na hawa wasanii wengine.
I mean, scandal nazo, I'm too dramatic, lakini vitu vyote nafanya studio. Hizo scandal drama zote nafanya studio first.
Okay.
Yeah.
Kwanza leo umekuja peke yako, vimenishangaza. Si huwa tunajuaga lazima ukija mama mjengo lazima wewe hapo kando, lakini wacha tupige pause hapo. Kenya na East Africa kwa ujumla wameweka ratili ambayo upande huu wamemweka ex wako Malaika na upande huu mwingine wamemweka ex wako kwenye ratili Kajala. Sasa mimi nataka uniambie hawa wawili wewe unawapatia asilimia ngapi? Kajala unampatia asilimia ngapi na Malaika unampatia asilimia ngapi?
Malaika hajawahi kuwa ex wangu.
Sasa umeona mapicha picha ndugu yangu?
Hamna.
Eh?
Hamna.
Okay, niambie Kajala unampatia asilimia ngapi?
Hamna asilimia yoyote, hata yeye sio mwanamke wangu.
Si ulisema utaubeba?
Even my girlfriend akiona hii interview she'll be mad.
Safi, twende kwa swali la mwisho kabisa. Kilifi tuko na wasanii wengi ambao sisi Kilifi.